Kwenye za ndani siku ya leo.
Ndio. Dida, kwa kuanza chap kwa haraka kabisa. Juzi tumeona Mwenyezi Mungu katujalia, tuseme katujalia pumzi na uzima, tumeweza kwenda kumstiri mwenzetu, kumpumzisha mwenzetu,
Mm. Mm.
Yeah.
ndugu yetu, dada yangu Maunda Zorro, aliyefariki kwa ajali ya gari huko Kigamboni.
Mm. Mm.
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wasanii wengi walijitokeza Kigamboni huko kwenda kumsindikiza ndugu yetu, lakini panapokuwa wasanii hapakosekani jambo.
Mm. Mm.
Panapokuwa wasanii hapakosekani jambo lolote ambalo lazima litazungumziwa.
Hapakosekani jambo.
Basi bwana, huko Kigamboni kwenye msiba wa mwenzetu wasanii walijitokeza kwa wingi sana.
Ndio, ndio.
Alafu katika wasanii ambao walijitokeza, ndio ni wapongeze waliojitokeza kwenda kuzika, maana ule pia ni moyo Kigamboni.
Ndio Kigamboni, ndio.
Ni moyo na upendo wa hali ya juu.
Mm.
Wasiokwenda pia huwezi jua, you never know, tusimhukumu mtu, huwezi jua, labda alikuwa kwenye changamoto, anaumwa, ana familia pia.
Kila mtu ana mambo yake, ndio. Labda naye alikuwa anaumwa na nini. Yes.
Kwa hiyo kama umebahatika kwenda, usihukumu watu ambao hawajabahatika kwenda kuzika. Ile ni ibada. Kajala tulimuona msibani.
Ndio.
Mhm.
Kajala alikuja msibani na alikuja na usafiri moja heavyweight. Unajua bi Kajala anafanya naye mazoezi gym, na anaongeaga naye vitu vingi sana.
Ndio.
Kajala, yani mimi nimekuwa kama ndo msemaji wa ile familia. Msemaji wao.
Aristote.
Yani ukizungumzia Masanja's family mimi ndo msemaji wao. Yani lolote unataka kulijua kuhusu Kajala, kuhusu Paula, nifate mimi.
Sawa sawa.
Kajala alikuwa na, unajua Kajala sasa hivi ana mwenzie bosi mkubwa, nilishawaambia. Hapo kuna siku za hivi karibu niliwaambia.
Unatuambia sisi tunasikiliza tu, au sio?
Tunasikiza.
Nilishawaambia.
Kwa sababu wewe ndio unamjua shemeji.
Eh.
Shemeji na ninamjua na ninamfahamu na uwezo pia nao.
Sawa sawa.
Ndio.
Kajala alikuja na Range Rover.
Ni usiseme range, sema range.
Mm. Rover.
Range Rover.
Itendee haki range.
Mm. Au ukishindwa sema Vogi.
Ni inaitwa Vogue, eh?
Aseme Vogue.
Vogue.
Sasa sijajua sasa hapo kwenye range na Vogue.
Subiri, kuna Range ile ya Irene Uwoya nini?
Kuna Vogue na kuna range. Ile ni range.
Mm?
Alafu kuna
Vogue.
Kuna Vogue, Vogue bwana
Vogue, Discover.
Vogue, Discover ni nyingine.
tusichanganyane sana hiyo hiyo.
Discover na Range ipi kubwa?
Ukisikia Discover wewe.
Discover kubwa.
Bwana sisi wewe nani wewe ukitamka tu range ni range, ukitamka discover ni discover.
Wewe. Juma, Discover ni Discover. Ila kibei Discover ni milioni 75.
Discover.
Umeenda kuuliza lini Babu Idi jamani?
Discover.
Hem, tubaki kwanza kwenye barbecue kwanza,
Discover.
In the future.
tubaki kwenye barbecue kwanza.
Watu wa YouTube watatuambia. Maana mimi nataka nauliza hivyo ili nataka nije katika pointi yangu nataka kusema.
Yaani kwa sababu ngoja nikwambie.
Yaani inategemea ya mwaka gani.
Ya mwaka gani?
Unajua yani kwa mfano Irene Uwoya amenunua ana range nyeusi.
Yaani Dida Range
Ile range ni ya zamani. Hii ya sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo
ni mpya, okay.
Hii ya sasa hivi ni mpya.
inategemea ni ya mwaka
Sasa
Na Discover
gani.
Range Rover mpya ni zaidi ya shilingi milioni 250.
milioni 250. Na Discover mpya.
Au 200. Discover milioni 75 mpya.
Mpya.
Babu Idi wenyewe wauza magari
Babu Idi na wewe.
Wewe angalia watu mtu anauza magari waseme.
wanakusikiliza. Babu Idi, uwe na uhakika. Unajua mimi napendaga tu tuna uhakika.
Discover unazijua Discover?
Milioni 75 ipi?
Discover najua milioni 70
We
75,
Discover.
tulia bwana, usiseme 75 bwana, tubaki na barbecue yetu Babu Idi.
75. New.
Tubaki na
Tutaigugu
Babu Idi.
barbecue yetu.
hapa tuone.
Babaki.
Tubaki na barbecue yetu.
Mike hapo kwanza check.
Haya, sawa, kwa hapo ucheke. Haya, tuendelee hiyo hiyo hela. Hiyo hayo hayo mamilioni.
Okay, alikuja mamilioni na mamilioni.
Mamilio, okay.
Alikuja, na tunajua sasa hivi ni hiki tupo katika kipindi kigumu cha mafuta kupanda bei.
Mm.
Sawa. Hiyo haikuhusu.
Lakini hiyo hainihusu. Hiyo nimesema tu.
Mhm.
Pambana na hali yako.
Na hali yangu. Kajala bwana ameweza kuungurumisha gari kuanzia alipofika mpaka ameondoka pale msibani. Gari inaunguruma tu na amekuja na gari new model.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa vizuri, ya mzee.
Kusikiliza ya mzee tena au yake?
Sasa hizi gari ya mzee, si ndo mali yake, ya mzee, sio zile gari ambazo sio watu waliomba msamaha, zile vile vitoi vya watoto kuchezea, hapana.
Ndio. Sawa.
Gari ya mwanaume ambayo akiendesha kweli mwanaume anaonekana kweli kwenye gari, kakaa kwenye mskani anaendesha gari.
Haya, msikanyo.
Mskanio.
Msikanyo mbona?
Mskanio. Umeelewa vizuri?
Nakusikia.
Kajala ameweza kunini, na Kajala aliongea mawili matatu kuhusu Maunda Zorro jinsi anavyomfahamu. Wasanii wengi tuwapongeze kwa hilo.